Mola we Rabbi salama. Ya Rabbi salama Mola, ewe salama Mola we Rabbi salama. Maono ya Mtume ubaki salama.
Karibu tena katika kipindi chetu chengine cha historia yake, kipindi kinachoajia kupitia chaneli yenu pendwa Swahili Media Network. Leo katika kipindi chetu nawaelezea historia ya kisiwa cha tatu kwa ukubwa baada ya Unguja na Pemba hapa Zanzibar. Kisiwa hicho ni kisiwa cha Tumbatu. Kisiwa cha Tumbatu ni kisiwa maarufu kilichopo katika kata ya Fumba, wilaya ya Kaskazini A, mkoa wa Kaskazini A, Unguja, Zanzibar. Kisiwa cha Tumbatu ni cha tatu kwa ukubwa katika fungusiwa la Zanzibar baada ya visiwa vya Pemba na Unguja. Kiutawala, kisiwa hiki kimegawanywa katika kata tatu: Tumbatu Jongowe, Uvivini na Mtakuja. Kisiwa cha Tumbatu kina makazi mawili makuu, kijiji cha Jongowe upande wa kusini na Gomani upande wa kaskazini. Kisiwa cha Tumbatu kimejitenga kiasi kutoka maeneo mengine ya Zanzibar, ingawa kiko umbali wa takriban kilomita 2 kutoka Mkokotoni. Kisiwa hiki kimezungukwa na miamba ya matumbawe na kina visiwa vidogo viwili, kisiwa cha Popo upande wa mashariki na kisiwa cha Mwana wa Mwana upande wa kaskazini. Kisiwa kina wastani wa mwinuko wa mita 12 juu ya usawa wa bahari. Ni makazi asilia ya jamii ya Watumbatu, tawi dogo la kabila la Wahadimu. Wahadimu wa Pemba na Watumbatu wanachukuliwa kuwa wakazi asilia wa Zanzibar. Ushahidi wa kihistoria unaonyesha kuwa watu walianza kuishi Tumbatu zaidi ya miaka 2000 iliyopita na makazi ya awali yalikuwa karibu na eneo la Makutani, jirani na Jongowe. Kisiwa cha Tumbatu kilikuwa ni kitovu cha ngazi ya juu cha dola za Kiswahili na kilihusika katika biashara ya bahari ya Hindi, huku Jongowe ikiwa miongoni mwa miji mikubwa zaidi ya pwani ya Zanzibar. Kabla ya kuvamiwa na wageni, kisiwa cha Tumbatu kilikuwa sehemu ya ustaarabu wa Kiswahili uliotawaliwa na machifu wa kienyeji. Watawala hao walitawala kwa mfumo wa machifu na mabaraza ya wazee. Kihistoria inaelezwa kuwa kisiwa cha Tumbatu kilianza kutambulika rasmi ni wakati wa ustaarabu wa Waswahili wa pwani ya Afrika Mashariki mnamo karne ya 9. Kisiwa hiki kilikuwa ni sehemu ya miji mikuu ya Waswahili ambayo ilihusishwa na biashara za kimataifa, hasa biashara ya pembe za ndovu, dhahabu na watumwa. Wafanyabiashara wa Kiarabu, Kihindi na Kiasia walivutiwa na kisiwa hiki kwa sababu ya bandari zake za asili na utajiri wa rasilimali uliomo kisiwani humo. Mnamo karne ya 10 na 12, Washirazi kutoka Uajemi walifika katika maeneo ya pwani ya Afrika Mashariki katika misafara yao ya kibiashara. Washirazi hao ambao walikuwa wafanya biashara, mabaharia na wakulima walivutiwa na fursa za kibiashara zilizokuwa zikipatikanwa katika miji ya ukanda wa bahari ya Hindi. Washirazi hao walifanikiwa kuingia katika visiwa vya Zanzibar, kikiwemo kisiwa cha Tumbatu, na kuanza maisha yao kisiwani hapo, ambapo waliendeleza uhusiano wa kibiashara na wenyeji wa eneo hilo. Hatimaye baadhi yao waliamua kuanzisha maisha katika kisiwa cha Tumbatu na kuweka athari kubwa za kiutamaduni na kidini, hususan kwenye kueneza dini ya Kiislamu. Uhamiaji wa watu wa Shirazi ambao walihusiana na Waarabu wa Uajemi pia ulileta mabadiliko makubwa katika maisha ya kijamii na kisiasa ya kisiwa hicho. Wageni hao walileta ustadi wa usanifu wa mawe ambao ulihusisha ujenzi wa majengo ya kudumu kama vile misikiti ya mawe na nyumba ambazo zilijengwa kwa ustadi na kupangika vizuri kisiwani humo. Washirazi hao walifanya kisiwa cha Tumbatu kuwa mojawapo ya vituo vyao muhimu vya biashara na makazi. Hadi leo historia yao inaonekana kupitia mabaki ya mji wa kale na utamaduni wa wenyeji wa kisiwa hiki. Lakini pamoja na yote hayo, inasemekana uhamiaji wa Washirazi na kuifanya himaya yao kisiwani humo kuliathiri kwa kasi utamaduni wa kisiwa hicho.
Mnamo karne ya 16 Wareno nao waliingia katika pwani ya Afrika ya Mashariki katika kudhibiti biashara na kuimarisha ushawishi wao katika pwani ya Afrika ya Mashariki. Wareno hao waliingia katika visiwa vya Zanzibar katika kupanua himaya yao ya kikoloni katika bahari ya Hindi. Lengo kuu la Wareno lilikuwa ni kudhibiti biashara kimataifa ya baharini, hususan biashara ya pembe za ndovu, dhahabu na watumwa, ambayo zilikuwa zikiendeshwa kupitia bandari za Waswahili. Kisiwa cha Tumbatu, kwa kuwa kilikuwa moja ya mji muhimu wa Waswahili, kilihusishwa na juhudi za Wareno za kuimarisha ushawishi wao. Hata hivyo, Wareno walikumbana na upinzani mkali kutoka kwa wenyeji wa kisiwa hicho ambao walikuwa tayari wamejijenga katika ustaarabu wa Kiswahili. Upinzani huo pamoja na changamoto za kijiografia na za kiutawala uliwafanya Wareno washindwe kuimarisha udhibiti wa kudumu katika visiwa vidogo ikiwemo kisiwa cha Tumbatu. Hivyo, ingawa Wareno walifika Tumbatu na kujaribu kudhibiti eneo hilo, ushawishi wao haukudumu kwa muda mrefu. Katika karne ya 17, Waarabu kutoka Omani walianza kupanua himaya yao. Mnamo mwaka 1840, Sultani wa Omani alihamishia mji mkuu wake visiwani Zanzibar, na mnamo mwaka 1890 Zanzibar ikawa chini ya hifadhi ya Uingereza. Lakini licha ya mabadiliko hayo, Tumbatu iliendelea kudumisha tamaduni zake na kuwa na kiasi cha uhuru wake kutokana na umbali wake kutoka mji mkuu wa Zanzibar. Tumbatu ya sasa bado inadumisha mila na desturi za kisiwani hapo. Tumbatu ni maarufu kwa mtindo wake wa maisha wa kijadi. Ulishawahi kusikia Tumbatu Gomani ikiitwa Maka Ndogo? Jina la Maka Ndogo limetokana na sherehe ya dhikri ambazo hufanyika kisiwani hapo kwa ukubwa sana kila ifikapo mfunguo sita. Waumini wengi wa Kiislamu kutoka sehemu mbalimbali nchini hufika sehemu hiyo kwa ajili ya sherehe hiyo. Kisiwa cha Tumbatu ni moja ya visiwa kinachovutia wageni kwa sababu historia yake tajiri, mandhari yake ya asili na utamaduni wa kipekee wa watu wake. Lakini kisiwa hicho kina changamoto nyingi za ndani. Njia pekee ya kuweza kufika kisiwani hapo ni njia ya usafiri wa bahari wa kuondokea Mkokotoni kaskazini mwa Unguja. Watu wengi hutumia boti, jahazi na ngalawa kuelekea Tumbatu. Safari ya boti ya mashine hutumia takriban ya dakika 20 mpaka 30, lakini pamoja na hayo itategemea hali ya bahari ilivyo. Kisiwa cha Tumbatu ni maarufu kwa mabaki ya mji wa kale wa Kishirazi, mji ambao ulikuwa mmoja ya vivutio muhimu vya ustaarabu wa Waswahili wakati wa ukoloni. Kuna mabaki ya msikiti ya kale uliojengwa kwa mawe na matumbawe. Hii inaonyesha wazi kuwa Uislamu na usanifu wa Waswahili wenye athari za Kiarabu. Misikiti hii ni miongoni mwa mabaki ya kihistoria yanayothibitisha ustaarabu wake wa kale wa kisiwa cha Tumbatu. Pia kuna makaburi yake ya kale yaliyojengwa kwa mawe yenye kuonesha maandishi ya Kiarabu yanayoonyesha historia ya kidini na kiutamaduni wa watu wa kale wa Tumbatu. Wakazi wa Tumbatu ni miongoni mwa jamii za Waswahili wanaojulikana kwa kudumisha mila na desturi zao. Watumbatu hutumia lugha ya Kiswahili yenye lafudhi yake ya kipekee na yenye kuvutia. Tumbatu ina fukwe nzuri zenye maji safi ya bahari ambayo ni mazuri kwa kuogelea na kupumzika. Kisiwa hiki kina mazingira yenye miti ya asili na mashamba madogo ya wakazi wa eneo hilo yakitoa mandhari nzuri ya kiasili. Kisiwa cha Tumbatu ni maarufu kwa ustadi wake wa kutengeneza ngalawa na mitumbwi ya kienyeji kwa kutumia zana asilia. Shughuli kuu ya wakazi wa Tumbatu ni uvuvi. Wavuvi wa Tumbatu hutumia njia asili kama vile kutumia nyavu za kienyeji na ngalawa. Vile vile wakazi hao hujishughulisha na kilimo cha mwani, kilimo ambacho kimekuwa maarufu kabisa kwa wakazi wa kisiwa hiki kujipatia kipato chao.
Kisiwa hiki kinaonesha usanifu wa jadi wa Kiswahili, hasa kupitia ujenzi wa asili wa nyumba zake za tope na matofali ya mawe. Nyumba hizi ni mfano wa maisha ya jadi ya pwani ya Afrika Mashariki. Kisiwa cha Tumbatu kina maeneo mazuri kwa shughuli za kupiga mbizi karibu na miamba ya matumbawe. Wageni hufika ili kuona maisha ya chini ya bahari ikiwa ni pamoja na samaki wa rangi mbalimbali na matumbawe. Kutokana na kutaka kuendeleza maisha yao ya asili, kisiwa cha Tumbatu kimechelewa sana kupata huduma muhimu za kijamii kama mawasiliano ya simu, maji safi, ambapo mwanzo walikuwa wakisafiri kupata maji kutoka sehemu jirani kwa kutumia ngalawa. Lakini kwa sasa chini ya utawala Mheshimiwa Hussein Mwinyi, Tumbatu imeweza kuanza kujipatia huduma hizo muhimu. Kuna tangi kubwa la maji safi limejengwa ambalo litaweza kuhudumia wakazi kisiwani humo. Kuna mnara wa mawasiliano ya simu nao umejengwa na kuwezesha urahisishaji wa mawasiliano ya simu. Umeme umesogezwa karibu na pia kuna umeme unaotumia nguvu za jua umeingizwa kisiwani humo. Kisiwa cha Tumbatu kina gari 5 ambazo hutumika kwa shughuli za kusafirishia mizigo na shughuli za ujenzi. Wakazi wa Tumbatu hutumia usafiri wa bodaboda kwenye safari zao za ndani kisiwani humo. Tumbatu ina barabara moja pekee ambayo haina kiwango bora kutokana na ardhi ya kisiwa hicho kuwa ni ya majabali na mawe. Kisiwa cha Tumbatu ni kivutio kwa wale wanaotafuta urithi wa kihistoria, maisha ya kijadi na Kiswahili na mazingira ya asili ya kipekee. Ni mahali pazuri kwa wale wanaopenda safari za utulivu, uchunguzi wa kihistoria na utamaduni wa kipekee wa pwani ya Afrika Mashariki. Mpaka sasa Tumbatu inasalia kwa eneo la kipekee lenye utamaduni wa kipekee na jamii iliyoshikamana. Licha ya maendeleo ya polepole, wakazi wake wameweza kudumisha maisha yao ya kiutamaduni huku wakipokea mabadiliko ya kisasa. Serikali ya Zanzibar imekuwa ikiendelea kufanya juhudi za kuboresha miundombinu, usafiri wa baharini na huduma za kijamii ili kuinua hali ya maisha ya wakazi wa Tumbatu. Ili kuendelea zaidi kupata habari zetu na matukio mbalimbali ya kijamii pamoja na historia mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Swahili Media Network, comment, like na share. Ni mimi msimulizi wako Mwatima Abdullah.